Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana katika hatua hii nyingine ya kuangalia breaking news zilizotokea, yani exclusive news. Habari ni michezo ya siku ya leo, na leo tunaongea kuhusu timu ya Simba Football Club ikicheza na KMC. KMC wakimwalika Simba Football Club katika uwanja wao. Tupo studio za Fabidigo TV tukiwa tumeangalia jinsi gani tuwaletee hii habari ambayo inawezekana ikawa ni nzuri kwa muda huu. Habari ya leo tukiwa tumeweka nini hapa? Tumeweka kama hivi nasikia sauti ya mtangazaji, lakini tumeweka kideo cha Kibu kwamba muwe mnakiangalia jinsi gani Kibu Denis anavyoiaga Simba au jinsi gani Kibu alivyokuwa anafanya kazi Simba, kwa sababu jana walishamwaga Kibu Denis wana Simba wote na wachezaji wa Simba wote kwenye mitandao ya kijamii ya Simba yote kutoka YouTube wameposti jinsi Kibu alikuwa anawaaga wenzake na kuambia kwamba yeye amecheza Simba kwa miaka 4 na nusu. Kwa alikuja alijiunga Simba 2021, lakini mpaka sasa hivi ndo anaondoka. Hii ni 2020 na ngapi? Ni 2026. Kwa Kibu ni mchezaji ambaye amedumu Simba Football Club kama kwa nini? Kwa manufaa. Na kwa kana aga wenzake na kuambia anaenda huko, lakini inawezekana akarudi panapo majaliwa, maana Simba ni nyumbani. Hiyo ni habari ndogo ambayo tumeingizia ili tu uweze kuelewa kile tunachoongelea. Sasa habari ni kuhusu michezo kwa ujumla, kwamba kama hivyo tumekwambia habari ya Kibu, ina maana kwamba utamwona Kibu kwenye klipu yake hapo anapokuwa anaifunga timu na Mpenja akiwa anaitangaza hiyo mechi. Utaona mchezo yake Kibu alivyokuwa anafanya vizuri. Unajua mtu akiwa ameondoka ndipo watu wanaanza kumsifia, lakini wakati yupo ndani ya nchi au ndani ya klabu ya Simba, baadhi ya Watanzania wengi wakiwa mashabiki wa Simba walikuwa hawamuelewi, wengi walikuwa wanamtukana. Lakini katika maisha inatakiwa uweze kuishi na watu wa aina yote. Usipende kusifiwa tu, penda hata kutaniwa, maana ukitaniwa ndipo wanakupa ile kujiamini zaidi, yani kupambana zaidi. Penda sana kuishi na mtu ambaye hakupendi kuliko yule anayekupenda, maana ambaye hakupendi ndio atakupa changamoto ya kufanikiwa. Kibu Denis jana wakati anaongea kuhusu jinsi gani alivyoishi Simba Football Club, yeye alikuwa ni mtu mwenye furaha. Yeye alikuwa anaongea kwa Kiswahili, Chama alikuwa anatafsiri kwa Kiingereza, maana Chama anaelewa Kiswahili pia anajua Kiingereza zaidi. Kwa hiyo ikawa kama dakika 5 Kibu akawa anaongea kwenye maiki akiwa anawaaga wenzao kwenye uwanja wa Bunju jana wakiwa wanachukua mazoezi. Hiyo vitu vikiwa vimepostiwa katika tovuti na kurasa zote za Simba Football Club na nasi Fabidigo TV tukiwepo, japo habari hiyo haikuwa breaking news katika upande wetu kwa sababu ya mitambo tu jana kidogo ilizingua. Lakini leo tunaendelea na kipindi kingine cha michezo. Kama hivyo ligi kuu zinaendelea sana siku ya leo, na siku ya leo ligi kuu utaona vitu vingi sana kwamba yani tunavyosema hivi ni kuelekea kwamba Simba Football Club wanaenda kucheza leo na KMC ili waweze kufanya vizuri katika msimamo mkuu wa ligi kuu ya Bongo. Msimamo mkuu wa ligi kuu ya Bongo. Sasa tukisema msimamo mkuu ya ligi kuu ya Bongo, yani ligi kuu ya Tanzania. Sasa tunapoongelea hivyo tunaongelea kuhusu kwamba leo Simba wanaenda uwanjani kucheza na KMC, na KMC watakuwa ni wale ambao wanakuwa ni wenyeji katika uwanja wao wa KMC, ambapo Simba ataalikwa ili waweze kucheza na Simba Football Club. Kwa mechi za leo ni nyingi sana ambazo zitakuwa zinacheza leo. Inaongoza JKT Tanzania, inakuja Pamba Jiji na pointi kama hizo ambazo zinakuwa zinaonekana hapo kwenye ukurasa wetu wa kideo chetu ambacho tume screenshot, utaona vizuri hapo. Lakini pia Simba Football Club inakuwa ni timu ambayo inakuwa ipo chini kwa ajili ya viporo. Young African inakuwa ni timu ambayo tayari inakuwa ni ya tatu katika msimamo mkuu wa ligi, ambapo kufuatana na hivyo kwamba Yanga wamekuwa ni watatu kulingana na Vitu vile ambavyo Yanga Football Club wametoa draw moja na kushinda michezo yote. Inawezekana kwamba Yanga wameipiku Simba kwa ajili ya Simba amepoteza mchezo mmoja, kwamba walipoteza mchezo mmoja wa Azam na kutoa draw moja, ndio maana inaonekana hivyo. Kwa jinsi tunavyoendelea kuambia hapa kwamba lakini pia kama tumeongea kuhusu hivyo vitu, ina maana tumeongea hivyo vitu ili nyie muweze kuelewa kwamba ni jinsi gani Fabidigo TV tunaweza kutoa michezo kwa wakati mwafaka, kipindi cha michezo na mechi za leo kama hivyo tumesema. Na wewe kama Mtanzania au mtazamaji unayependa michezo, usisahau kusubscribe channel yetu ya Fabidigo TV kwa habari zilizo njema. Tutawekea vitu vyote kama tulivyosema, mambo ya msimamo wa ligi. Msimamo wa ligi hapo unaonekana kwa kusoma vizuri, ambao namba 1 ni JKT Tanzania wakiwa na pointi 27 lakini wakicheza michezo 15. Vile vile ya pili ni Pamba Jiji wakicheza michezo 14 wakiwa na pointi 23. Alafu vile vile Young African wakiwa na point, na michezo 8 wakiwa na pointi 22. Pia kuna Mtibwa nafasi ya 4 wakiwa na 13, lakini wakicheza wakiwa na michezo 13 wakicheza wakiwa na pointi 21. Pia Namungo ni nafasi ya 5 wakiwa 13 na michezo 13 lakini wakiwa na pointi 20. Dodoma Jiji ni ya sita wakiwa na michezo 14 na wana pointi wakiwa na 14 michezo wakiwa na pointi 17, lakini Simba wamecheza michezo 7 wakiwa na pointi 16. Leo ni mchezo wa 8 ambapo kama watapata pointi watakuwa na pointi ina maana 19, watapanda hadi nafasi ya 5 na isiheme nafasi ya 5, sababu nafasi ya 5 ndio yupo Namungo ana nafasi ya 20. Kwa hiyo watakuwa nafasi ya 6, watantoa Dodoma Jiji, Simba Football Club. Azam wana michezo 8 alafu na pointi 16, wamegongana na Simba lakini goal difference tofauti. Azam na magoli 9, Simba na magoli 10. Coastal Union ina 14 michezo lakini pia ina pointi 14. Alafu kuna timu inaitwa Mashujaa nafasi ya 10 ina 14 michezo lakini ina 14 pointi. Ina maana hapa kwa inawezekana kwamba ni kama pointi moja moja walikuwa wanapata kila mchezo. Sasa ukiangalia TRA United matajiri hawa wana michezo 11 afu na pointi 13. TRA wenyewe. Mbeya City ya nyumbani kwetu Mbeya mimi Fabidigo ya 14, noti ya 14 ina michezo 14 lakini ina pointi 13. Kuna Singida Big Star ya 12 alafu ina pointi 12, na hii kwa wastani ni kwamba kila mchezo ulikuwa unatoa draw, japo kuna michezo imeshindwa, ndio hivyo. Singida Big Star hivyo. Black Star, Singida Black Star ina 7 ina pointi 9. Kuna Tanzania Prison ndo ya mwisho ya Mbeya hii ina 12 michezo ina 9. Michezo inaendelea na hii ni awamu ya kwanza, raundi ya kwanza ligi kuu yetu ya Tanzania, bado tunapambana nao, na huu ni mwezi wa ngapi? Ni mwezi wa pili, tarehe fulani hivi kama tarehe 12, tarehe 11 mwezi wa pili, ambapo leo ndo tunatoa hivi vitu. Lakini kwa kama Fabidigo TV tukiwa tunaongea hivyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nyinyi mnatuelewa haya tunayojadili. Nasema asante sana Fabidigo, endelea kusubscribe YouTube channel ya Fabidigo TV uweze kupata updating news. Kama vile wewe unapata updating news uweze kufanya ukweli wa kusubscribe, maana ukiwa na subscribe YouTube channel ya Fabidigo TV utapata michezo ya aina hii. Asante sana wana Fabidigo TV, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Kwa vile sikia.